A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Leo ni siku yetu ya Jumanne na mtiriko wa siku yetu kama hii ya leo tulikuwa tunaendelea na kitabu chetu Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqad wa Radd ala Ahli Shirki wal Ilhad lil-Allama Saleh ibn Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na kwa bahati nzuri, walillahi alhamdu wal minna, kitabu kile tumekimaliza katika wiki iliyopita, ambacho kimetuchukua masiku mingi, miaka imekatika, miezi imekatika, masiku yakakatika, na mpaka pale ambapo Allah Jalla Jalaluhu alipotuwafikisha kukimaliza, basi tukawa ni wenye kukimaliza. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na tukapeana ishara baada ya kumaliza kitabu kile kwamba tutakuwa ni wenye kuendelea na darsa zetu hizi za siku ya Jumanne kwa kitabu kipya ambacho kinaitwa Sharhu Manhajil Haq, kitabu Sharhu Manhajil Haq cha Al-Allama Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin Al-Badri hafidhahum Allah, ambacho kitabu hicho wanafunzi wanasema mpaka leo bado hajakipata. Sasa ili kutoa muda ili kuendelea kukitafuta kitabu hicho, leo tutapeana nasaha, kisha wiki itakayokuja tutajua kwamba ima tuingie moja kwa moja katika kitabu, ikiwa ima wanafunzi washakitafuta washakipata kitabu chenyewe au washatoa kopi, na tutajitahidi kwamba tukitafute soft copy yake au ikipatikana ile PDF ushakukipata, basi kitakuwa kimetoka katika mfumo wa kitabu kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo tutajitahidi katika hilo tukikipata, na mtu ambaye akikipata PDF yake atujulishe vile vile kwamba ipo PDF yake, ikiwa madukani hamna, siwenda kwa pengine tukikipata katika mfumo wa PDF, ikiwa kwamba kimewekwa katika mfumo wa PDF. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tutakumbushana kuhusiana jambo zima ambalo lipo mbele yetu, na zimebakia siku chache ili jambo hilo lifungamane na sisi na sisi tufungamane nalo jambo hilo. Nalo ni jambo la mwezi wa Ramadhani. Itakuwa si vyema katika majlisi hii Tukazungumziana kuhusiana na masala mengine, hali ya kuwa kwamba Ramadhani ipo karibu mno. Kwa hiyo ni vyema zaidi kwamba tukakumbushana kuhusiana na Ramadhani. Tuelewe kwamba Ramadhani ni msimu mkubwa sana katika misimu ya khairat, katika misimu ambayo mja anatakana achume mambo ya kheri, achume thawabu, na pia aelewe kwamba mja kuwafikishwa yeye kupewa taufiki na Allah jalla jalaluhu, akapewa siha njema na akapewa nguvu na akili yake ikawa iko timamu kabisa, akaingia katika mwezi wa Ramadhani na akapewa taufiki ya kuufunga mwezi huo, kujitahidi kufanya ibada, aelewe kwamba huyu amepewa kheri ambayo ilikuwa kubwa sana. Na moja kwa moja tutaanza mazungumzo yetu ya majlisi yetu hii ya leo kwa hadithi ambayo anatuhadithia sahabiyun jalil, sahaba ambaye alikuwa ni mtukufu, ahadu al-asharati al-kiram al-mubashirin bil janna, mmoja katika wale masahaba 10 ambao masahaba 10 hao zimekuja hadithi zikawazungumzia kwa pamoja kwamba ni watu ambao walikuwa wamebashiriwa pepo, naye si mwingine katika hao isipokuwa ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, naye si mwingine isipokuwa ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Yeye ndio ambaye atakayetuhadithia bihadha alkhabar, kwa habari hii. Fayaqulu, anasema Talha kama ambavyo ilivyokuja hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbali na hadithi akisaisha Sheikh Al-Albani, kadhalika al-Imam Al-Wadi'i. Talha anasema qadima ala nabii, walifika kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walifika kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam rajulan, walifika watu wawili, min Baliyin, kutoka katika sehemu ya Bali. Na wanasema wanachuoni kwamba Baliyu qabilatun, ni kabila hilo ambalo linaitwa qabilatul Bali, kabila la Bali. Walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam watu hao wawili, fakana islamuhuma jamia wahida, na ikawa watu hao wawili kuslimu kwao kulikuwa ni kwa pamoja, tena ilikuwa ni mara moja, wote walislimu siku moja wakati mmoja. Walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa kuslimu kwao ni siku moja. Wakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min al-akhar, na akawa yule mtu mmoja katika hawa watu wawili alikuwa yeye na jitihada ambayo ilikuwa kubwa sana min al-akhar, kuliko yule mwenzake, akilinganishwa jitihada ambayo alikuwa yuko nayo huyu mwenzake na yeye, basi jitihada ya huyu mwenzake ilikuwa ni kubwa sana. Faghaza almujtahidu minhuma, basi akenda kupigana jihadi. Vita vimesimama baina ya Islam na makafiri. Yule ambaye alikuwa anaonekana jitihada yake ni kubwa kuliko ndugu yake, akatoka pamoja na kundi lile wakaenda kupigana jihadi. Fastushhida, bahati nzuri akafa shahidi kule, akawa ni mwenye kufa shahidi. Kwa hiyo akabakia huyu ndugu yake peke yake, na hali ya kwa wote wanatoka katika kabila moja, na walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walislimu siku moja, lakini huyu mwenye kujitahidi zaidi yeye alitoka akaenda kupigana jihadi. Wakati alipokwenda kupigana jihadi kule akafa hali ya kuwa ni shahidi. Waasha hadha al-akharu sanatan, akafa huyu mwingine akaishi huyu mwingine Sanatan, yani mwaka mzima akaishi. Yani huyu baada ya kufa hali ya kuwa ni shahidi, huyu yeye akaishi mwaka mzima. Hata sama Ramadhan, mpaka akaidiriki Ramadhani, akaifunga Ramadhani. Thumma mata, kisha na yeye akafa. Faraa Talha ibn Ubaidillah, akaona Talha ibn Ubaidillah. Anasema katika baadhi ya riwaya akasema, idh ana bihima, yani mimi nikajiona kwamba niko pamoja na hawa watu wawili. Tahamaki kwa maana anasema kwamba mimi faraaitu fil manami, nikaona katika usingizi mwangu, kaanni inda albabi aljanna, kana kwamba mimi niko mbele ya mlango wa pepo, tena niko pamoja na hawa watu wawili, nimesimama nao. Fakharaja alkhariju min aljanna, basi tuko pale tunasubiri atoke mtu peponi atufungulie mlango wa pepo tuingie. Tamaki anasema fakharaja khariju min aljanna, akatoka mtu kutoka peponi. Faadhina lilladhi tuwfiya akharu, akamuidhinisha yule ambaye alikuwa amekufa mwisho, yule ambaye alikuwa akhiruhuma, wa mwisho wao katika wale watu wawili kuondoka duniani, ndiyo ambaye alikuwa ameruhusiwa kuingizwa mwanzo peponi. Baada ya kuingizwa mwanzo peponi, thumma kharaja, kisha yule mtu akatoka tena. Faadhina lilladhi istushhida, akamruhusu sasa, akamuidhinisha kumuingiza peponi yule ambaye alikuwa amefanya nini? Amekufa shahidi. Na huyu umekufa shahidi ndio ambaye alikuwa akionekana duniani jitihada yake ni kubwa, lakini ameingizwa peponi mwisho kuliko huyo ambaye alikuwa amekufa mwisho. Thumma rajaa ila Talha, Talha anasubiri na yeye aingizwe peponi, ana shauku kubwa sana. Kisha akarejea kwa Talha, faqala, akasema kumwambia Talha, yani yule mtu akasema kumwambia Talha, irji, rejea, fa innahu lam ya'ni laka ba'd, rejea, kwa hakika wewe bado muda wako hujafika, rejea. Baada ya kuambiwa maneno hayo tu, Talha pale pale akaamka, akazindukana, hali ya kuwa na shauku kubwa na yeye ya kuingizwa peponi. Ingelikuwa mimi na wewe ungejifanya kwamba kulala hivi kidogo ukarejea pale pale ili umpapatue yule mtu, niingize japo kidogo basi. Utavuta usingizi pale, uvute kidogo, angalau ulale tena japo kidogo, akesha Allah akujalie pale pale, yani ulipokutana naye umpapatue, umpe hoja ambazo japo kuingize tu, japo nione tu peponi, akesha nitarejea. Nimefahamu. Lakini Talha hajapatapo kusema maneno yote isipokuwa amezindukana pale pale. Fakana yuhadithu nnasa, akawa yeye anahadithia watu. Fa asbaha Talha yuhadithu bihi nnasa, basi akapambazukiwa Talha akawa anawahadithia watu. Fabalagha dhalika an-nabiyya, jambo hilo likamfika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fahaddathuhu alhaditha, wakamhadithia yale mazungumzo, ile hadithi. Waajibu, wakastaajabu wote, kwambia ya Rasulullah, ili tukio sisi linatusajabisha sana, hii ndoto sisi inatushangaza sana. Qalu, wakasema ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah, kana ashadda rajulaini ijtihadan, huyu mmoja alikuwa yeye jitihada yake ilikuwa ni kubwa mno, wastushhida, isitoshe na vile vile akafa hali ya kuwa ni shahidi fi sabilillah, katika njia ya Allah. Wadakhala hadha aljanna qablahu, lakini kinachotustajabisha huyu ambaye alikuwa jitihada yake inaonekana ni ya kawaida na pia hajafa shahidi, huyu ndo ameingia peponi mwanzo kabla ya huyu. Hili ndilo ambalo mtushangaza, kwa nini alikuwa asingizwe peponi huyu ambaye jitihada yake ilikuwa kubwa, alikufa mwanzo, tena alikufa shahidi?
Faqala an-nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia, alaysa hadha qad makatha ba'dahu sanatan kamila, kwani huyu hakuwa yeye kwamba ni mwenye kukaa mwaka mzima baada yake yeye? Huyu ambaye nyinyi mnaona kwamba ameingizwa mwanzo peponi, hakukaa huyu baada ya kufa ndugu yake mwaka mzima? Qalu bala, wakasema ndiyo ya Rasulullah, amekaa mwaka mzima. Qala, Mtume akauliza tena, wa adraka Ramadhan, kwani huyu vile vile hakudiriki mwezi wa Ramadhani? Wasamahu, na akaufunga. Wasalla kadha wa kadha, na akaswali swala kadha wa kadha katika mwezi wa Ramadhani. Fil masjidi, katika msikiti. Fi sana, katika ule mwaka ambao yeye alikuwa amebakia. Qalu bala, wakasema ndiyo ya Rasulullah, huyu alikaa mwaka mzima akafanya hayo yote. Qala, Mtume akasema, falama bainahuma abadu mimma baina as-samai wal ard, basi naapa mimi kwa Allah kwamba ule umbali ambao uliokuwepo alompita ndugu yake kwa malipo na thawabu, basi umbali wake ni mkubwa zaidi kuliko umbali uliokuwa baina mbingu na ardhi. Yaani huyu kule kubakishwa kwake mwaka mzima, akafunga mwezi wa Ramadhani na akajitahidi katika mwezi wa Ramadhani, basi amempita ndugu yake mwaka mzima. Kwa hiyo mtu kudirikishwa mwezi wa Ramadhani akesha ikawa ndugu zake tayari wamekwisha kutangulia, wameshaondoka duniani, yeye Allah akambakisha mja huyu, akamtaka mja huyu amdirikishe Ramadhani kisha aifunge Ramadhani, basi huyu ametakiwa kheri kubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, ametakiwa apate fadhila zilizokuwa kubwa sana. Tena hii neema na hii fadhila inatakana ifanyie kazi katika usawa ambao unahitajika. Asiwe ni mwenye kuzembea, asiwe ni mwenye kufanya uvivu, asiwe ni mtu ambaye anachukulia kwamba ni hali tu za kawaida, jambo ambalo laiti kwamba yule ndugu yake engeliletwa tena duniani akesha akaambiwa Ramadhani hiyo hapo, basi ingelijitahidi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tayari kashakwenda kule, anajua kwamba kule kunahitajia thawabu. Lakini mtu akenda akhera, akifa arudi tena duniani. Sasa wewe ambaye Allah aliokuwa amekubakisha akesha akakudirikisha katika msimu huu wa kheri, usiwe mzembe, usiwe mvivu, usiwe ni mtu ambaye kwamba wewe wapitwa kuyachuma yale ambayo yanapatikana katika msimu huu wa khairat. Na tufahamu kwamba huyu ni mgeni ambaye alqadim alaina, ambaye amefika kwetu sisi na anakuja kwetu sisi, dhaifun adhim, ni mgeni ambaye alikuwa mtukufu sana. Fayambaghi alaina an nastaqbilahu, basi inatakana sisi tupokee mwezi huu wa Ramadhani a'dhama alistiqbal, kwa mapokezi ambayo yalikuwa ni makubwa sana, mapokezi ambayo allaiqum bihi, ambayo yanaendana yanahusiana na mapokezi hayo. Ahlul ilmi wanasema yakunu bi amraini muhimmaini, yanakuwa katika mambo mawili ambayo yalikuwa muhimu sana. Jambo la mwanzo, tajdidul hayati, kwanza mtu ayafanye upya maisha yake, kwa maana yale maisha yake mtu ayafanye upya, ajikague, ajiangalie, ajipekue. Akesha sasa baada ya kujikagua na kujiangalia na kujipekua, akesha ajue kwamba mimi kasoro yangu iko hapa na mapungufu yangu yako hapa na udhaifu wangu uko hapa. Kwa hiyo je, hizi kasoro zangu mimi nitazirekebisha vipi? Haya mapungufu yangu nitayaondosha vipi? Na huu udhaifu wangu mimi vipi nitaweza kuondosha? Wataghyiruha kadhalika, vile vile baada ya kuyafanya kuwa ni mapya maisha yake, kuyabadilisha hayo maisha. Akisha kuyaona kwamba haya maisha ambayo mimi ninayoishi si maisha ya sawa, sio maisha ambayo mimi ninatakikana kwamba niishi, basi ayabadilishe maisha hayo. Watatuhiruha, na ayatoharishe maisha hayo Hatta tasluha, mpaka yafaye maisha hayo, liistiqbali hadha shahr, ili yaendane katika jambo la kuupokea huu mwezi wa Ramadhani al-azim ambao ulikuwa mtukufu. Al-istiqbalu allaiq bihi, mapokezi ambayo yalikuwa yanafungamana na yanahusiana na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Wa innama tajdidu alhayati, na tufahamu kwa hakika si vinginevyo isipokuwa jambo la kuyafanya upya maisha, bifathi safhatin jadidatin naqiyatin, kwa kufungua ukurasa mpya tena uliokuwa msafi, safhatan tahiratan nadhifatan, ukurasa ambao ulikuwa uko tohara, ukurasa ambao ulikuwa uko safi. Wewe wajijua kama Allah anavyosema, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe anajijua katika nafsi yake kwamba mimi tangu Ramadhani ile iliyopita ile mpaka Ramadhani hii ambayo ilikuwa ipo tuliokuwa sisi sasa tunatarajia kuingia Ramadhani hii, mimi nina mapungufu ambayo yalikuwa ni makubwa ambayo nimeyafanya. Wapo ambao waliokuwa wao kiamu laili walikifunga katika Ramadhani iliyopita, wakawa wao hawakupata tena kusimama usiku wowote mwingine. Na wapo ambao walikuwa wao kusoma Qur'ani walikufunga katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Wapo ambao sala za sunna wao walizifunga katika Ramadhani iliyopita. Kwa hiyo kila ambalo lilikuwa la kheri alikuwa amejitahidi katika Ramadhani iliyopita, yeye alilifunga baada ya kumalizika Ramadhani. Hakuwa tena mwenye kujitahidi katika upande wa khairati, hakuwa tena mwenye kujitahidi katika upande wa kusali usiku, hakuwa tena mwenye kujitahidi katika upande wa kusoma Qur'ani, hakuwa tena mwenye kujitahidi katika adhkari, hakuwa tena mwenye kujitahidi katika upande wa sadaka, kufutarisha, hakuwa tena mwenye kujitahidi katika masala ya khairati ambayo yeye alionekana katika mwezi wa Ramadhani uliopita alikuwa ni mstari wa mbele, alikuwa akijitahidi kwa kiwango kikubwa. Wala yakunu dhalika, wala hayo hayatakuwa ya kufungua kurasa mpya, illa bitaubati an-nasuh, isipokuwa kwa toba ambayo ilikuwa iko safi. At-taubatu ila Allah ta'ala birrujui ilayhi, toba ya kutubia kwa Allah kisawasawa kiukweli na kurejea kwake yeye, wa ila shar'ihi al-mutahhar, na kurejea katika sheria yake ambayo ilikuwa imetoharishwa, biislahi hayatina, kwa kutengeneza yale maisha yetu, kuyatengeneza maisha yetu yakawa katika mazingira ambayo yalikuwa ya sawa, wa baramijina, na vile vile kutengeneza zile silibasi zetu. Manake kwamba ule mfumo wa binadamu ambao anaishi nao kuanzia kulala kwake mpaka kuamka kwake, na baada ya kuamka mpaka kurudi tena katika tandiko. Je, maisha yake yeye anaenda vipi? Maisha yake huyo mtu anayoishi ndio yale maisha ambayo anayotakikana yeye ayaishi na Mola wake, ndivyo ambavyo anavyomtaka mja wake huyu aishi. Sasa mtu anatakana ajipekue katika silibasi yake ya maisha ambayo anaishi tangu kuamka kwake mpaka kurudi tena pale ambapo alipoamka. Maisha yake ambayo anaishi, mfumo wake ndio ule ambao ulikuwa unatakiwa yeye aishi, au kuna kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kwa kwingi. Sasa mtu anatakana atengeneze hali hizo, litatawafuqi ma shari'ati llahi, ili wafikiane pamoja na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu miongoni mwa sehemu zake za maisha, bimujanabati kulli ma yubaiduna anillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kujiepusha na yale ambayo yanatuweka mbali sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kujiepusha na maasi. Na Allah yeye mwenyewe amewataka waja wake na akawataka watubie kwake. Allah akasema katika surati An-Nur aya nambari 31 akasema, tubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah enyi waumini ili mpate kufaulu. Kwa maana watu wanatakana watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema pahala pengine katika suratu Al-Hujurat aya nambari 11 amesema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na yote ambaye alikuwa hakutubia, basi watu wa sampuli kama hii au watu wa sampuli kama hiyo ni watu ambao walikuwa madhalim, watu ambao walikuwa hawajatubia kwa Allah, hawa ni madhalim. Kwa hiyo wewe una madhambi ambayo ulikuwa umeyafanya ya mwaka mzima tangu Ramadhani ambayo iliyopita na inakaribia kuingia Ramadhani hii, wewe bado hujatubia kwa Allah kutokana na yale maovu ambayo ulikuwa umeyafanya, bila shaka utaingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa umeingia na dhulma. Na mtu ambaye atakayeingia katika mwezi wa Ramadhani na dhulma, huyu asitegemee kutenda aliokuwa mazuri, asitegemee kuchuma ambayo alikuwa ya sawa. Bila shaka atakayoyachuma ni machache au ambayo atakuwa hayana nguvu, na yeye ataona tu kwamba jambo la kufunga ndio ambalo anatakikana, lakini ile funga yake hataizingatia kwa mzingatio wa kisheria. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema qassama al-ibada ila taibin wa dhalim. Allah amewagawanya waja ila taib, akawagawanya akaweka fungu la mwenye kutubia, na akawagawanya wadhalim, akagawanya katika fungu la madhalim. Wama thamma qismu thalithun albatta, anasema na hakuna huko kigawanyo ambacho kwa cha tatu moja kwa moja. Wa auqa isma dhalim ala man lam yatub, na akaweka jina la mtu ambaye alikuwa dhalim juu ya yule ambaye alikuwa kutubia. Wala adlama minhu lijahlihi bi rabbih, wala hakuna mtu ambaye alikuwa dhalimu zaidi kuliko huyo ambaye alikuwa kutubia kwa Allah kwa ule ujinga wake wa kutokumtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamu hapo? Yaani mtu ambaye alikuwa hakutubia, manake huyu ni mtu mjinga sana, na anaonekana wazi kwamba huyu ana ujinga wa juu wa kutokumtambua Mola wake. Mwenye kumtambua Mola wake haraka sana anatubia, kwa sababu tayari anajua kwamba mimi sisalimiki, sina salama mimi, lazima nitakuja kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema Ibn Qayyim, hakuna ambaye alikuwa dhalimu ambaye alikuwa mkubwa zaidi kuliko huyo ambaye alikuwa kutubia kwa Mola wake, wa bihaqihi, na ni dhalimu kutokutambua haki zake, wa biaibi nafsihi, na kwa aibu ya nafsi yake, wa afati a'malihi, na maafa ya matendo yake. Kwa hiyo toba ni jambo ambalo linahitajika Muislamu awe ni mwenye kulifanyia bidii na ajitahidi kwa hali yake ambayo ilikuwa kubwa sana, asiwe ni mwenye kujiachia tu akaona kwamba mimi naona nimeishi kawaida tu, sijatubia lakini naishi kawaida. La, pata faragha, kuwa ni mwenye kuleta istighfar, kuwa ni mwenye kumwomba Allah msamaha, kuwa ni mwenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila baya ambayo ulikuwa umelifanya na kila ovu ambalo ulikuwa umelitenda. Kwa hiyo kwa kutubia ndiyo wewe utatengeneza hali za maisha ambayo uliokuwa nayo, kuyabadilisha katika kuyapeleka katika hali nyingine. Kadhalika vile vile katika jambo ambalo la kuyafanya maisha yawe katika hali iliyokuwa nzuri, vile vile inatakikana kwamba sisi anaj'ala hayatana, kuyafanya maisha yetu sisi fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani imania, kuyafanya kwamba ni maisha ya kiimani, bihaqin, kwa haki kabisa. Nuslih hayatana kulla wa nujaddiduha, kwamba sisi tuyatengeneze maisha yetu na tuyafanye kuwa mepya, min kulli shawaibi, kutokana kila vile vitu ambavyo vyenye kutia mapungufu na kuchafua. Ramadhani inahitaji kwamba mtu ailee nafsi yake, na mtu hutoweza wewe kuikuta nafsi yako ahsan, ukaikuta kwamba iko ni nzuri, wala afdal, wala ukaikuta nafsi yako ikawa ni bora zaidi, wala aqrabu ila Allah taala, wala ukaikuta nafsi yako ipo karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa taala, isipokuwa itakapokuwa kwamba wewe nafsi hiyo umeitengeneza kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ndio utaikuta Nafsi hiyo ndani ya Ramadhani kwamba imeelekea zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itengeneze nafsi, iweke nafsi yako katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Wa hadha Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, na huyo hapa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anatupa habari biqaulihi, kwa kauli yake anatuelezea, anasema idha sumta, utakapofunga wewe, faliyasum sam'uka, basi na vile vile usikivu wako uwe ni wenye kufunga, wa basaruka, na uoni wako vile vile uwe ni wenye kufunga, walisanuka, na ulimi wako uwe ni wenye kufunga, anil kadhibi wal maharim, hivyo vyote viwe ni wenye kufunga kutokana na uongo na mambo ambayo yalikuwa ya haramu. Wada adha alkhadim, na wacha kumuudhi yule mtumishi. Kama una mtumishi basi acha kumuudhi, au kama una ndugu yako acha kumfanyia maudhi. Waliyakuna alayka waqarun wa sakina, na pawe juu yako kwamba kuna utulivu na upole. Yauma siyamika, siku ya kufunga kwako. Wala taj'al yauma fitrika wa saumika sawaan, wala usifanye siku ya kufungua kwako na siku ya kufungua kwako sawa sawa. Yaani usifanye siku ya kufungua kwako na siku ya kufunga kwako vikawa hivi vitu ni sawa sawa, bali inatakikana kwamba viwe ni vitu tofauti. Na siku ya kufunga kwako inahitaji zile siku ambazo zilikuwa sio za kufunga kwako ndiyo ziwe maandalizi kwa ajili ya kuingia katika ile siku ya kufunga kwako, ili siku ya kufunga kwako iwe na nguvu zaidi, ambayo nguvu hiyo umeiandaa kabla ya kuingia katika ile siku ya kufunga kwako. Na haya yatapatikana ikiwa mtu anajielewa, anajifahamu, anajijua kwamba mimi naingia sasa hivi katika kuikaribisha Ramadhani, muda mchache kabisa, kama sasa hivi baadaye Ramadhani itakuwa ni yenye kuingia. Wengi wa watu wao kikaribia Ramadhani mtu anawaza sikukuu, itakuwaje sikukuu ya mara hii? Sikukuu imefika, itakuwaje? Na mimi nishakuwa na familia, labda mtu kashaoa, kashaingia ndani ya ndoa, mke anataka nguo, watoto wanataka nguo, itakuwaje? Nimefahamu. Lakini katika kipindi ambacho yeye hana habari, hana mke, hana watoto, hali za kawaida tu. Sasa wengi wa watu, hususan wale ambao waliokuwa hawajui thamani ya Ramadhani, wao wanaiwaza sikukuu badala ya kuiwaza Ramadhani, wakati sikukuu ni siku hii moja, tena haina fadhila, ikashinda kuishinda Ramadhani. Sasa vipi wewe ni mtu ambaye unazingatiwa kwamba ni mtu mwenye akili timamu, tena akili zako zimetulizana, iweje uikiuke Ramadhani uje kuizingatia sikukuu, wakati kwamba Ramadhani ndio ambayo ya kuizingatia zaidi na kuifanyia kazi zaidi? Sasa hili ni jambo ambalo la kustaajabiwa sana, tena la msiba kabisa. Someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo ni jambo ambalo linastahiki kwamba Muislamu alizingatie, mzingatio ambao ulikuwa ni mkubwa sana kwamba Ramadhani inakuja na mazingatio yake zaidi yawe katika Ramadhani, na hapakatazwi kwamba pia kuzingatia sikukuu, lakini Ramadhani iwe ni jambo ambalo la mwanzo. Na funga ina fadhila ambazo zilikuwa kubwa sana, kama ambavyo ilivyothibiti hadithi katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu amali ibn adam lahu, kila matendo ya mwanadamu ni yake yeye, kwa maana matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye, illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajizun bi, kwa hakika hiyo funga ni yangu mimi na mimi ndiyo ambaye nitakaokuwa ni mwenye kuilipa.
Wasiyamu junnatun, nafunga tufahamu kwamba ni kinga, tena ni ngome ambayo ilikuwa madhubuti. Wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, na itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth, ikiwa funga ya mmoja wenu, basi huyo mtu anatakana kwamba asiseme maneno ambayo yalikuwa mabaya, asiseme maneno ambayo yalikuwa mabaya, maneno ambayo yalikuwa matusi. Yarfuth, wanachuoni na tafsiri kwamba maneno yalikuwa sio mazuri, kadhalika vile vile na tafsiri kwamba aljimaa, rafath na maana ya maneno yaliyokuwa mabaya, kadhalika vile vile na maana ya jimaa, kwa maana asifanye tendo la ndoa wala asizungumze maneno yaliyokuwa mabaya katika siku ya kufunga. Na baadhi ya watu hao wanafahamu kwamba mtu ili afungue apitishe kitu tu katika kinywa chake. Baadhi ya watu wanaitakidi hivyo, lakini vipo vitu ambavyo unafungua. Ndio wengine wanakutana na hali zao, wanafanya tendo la ndoa, sema hatujafungua kabisa. Kwani umekula nini? Sijala kitu. Na wewe umekula? Sijala kitu. Hatujafungua, tuendelee na funga yetu. Sijui umefahamu? Ittaqillaha, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vitu ambavyo unafungua vile vile tendo la jimai na maneno ambayo yalikuwa machafu vile vile yanabatilisha funga. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, ikiwa atatukanwa yeye na yoyote yule au akapigana naye, faliyaqul, basi aseme inni mru'un saim, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimefunga. Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, mimi naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake. La khalufu fami saim atyab inda Allahi, harufu ya kinywa cha mfungaji atyab, inapendeza zaidi, ni nzuri mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihi miski, kuliko harufu ya miski. Kwa maana wewe ile harufu ile inayosikilikana ya kinywa, ambayo ile harufu ndugu yako akisikia, harufu sasa inakirihisha, lakini mbele ya Allah inafurahisha sana harufu ile, ikiwa harufu ile ni kwa sababu ya kufunga. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, mfungaji ana furaha mbili, huwa yeye anazifurahia hizo furaha. Idha aftara, kwanza anapofungua pale anapofutari, fariha, hukuwa kufungua kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na anapokutana na Mola wake basi vile vile huwa anafurahi kwa ile funga yake, hufurahi kwa ile funga yake. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha na akatujulisha na akatufundisha mtu ambaye atakayekuwa na maneno mabaya na akawa hakuwa ni mwenye kuyaacha akaingia nayo katika funga ya Ramadhani, basi mtu huyo funga yake inakuwa haina malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo al-Imam al-Bukhari alivyosimulia hadithi hiyo ikipokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zur, yule mtu ambaye alikuwa hakuacha kauli zur, kauli mbaya. Tunaona kwamba hii neno inafanana kama na Kiswahili, kauli chafu, kauli ya uongo. Anaweza kaja mtu akwambia, wewe jamaa sasa una kauli nzuri wewe. Kauli nzuri kweli unayo wewe. Kaona kama nkusifu hivi. Jamaa kansifu kauli zangu nzuri. Hajasema kauli nzuri. Wewe jamaa una kauli nzuri kweli wewe. Ukaona kama amelikuza ile kauli, sio? Kauli lako nzuri kweli wewe. Wewe una kauli nzuri. Maana una kauli za uongo. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa hakuacha kauli za uongo wala amala bihi, na akawa anazifanyia kazi, falaisa lillahi haja, basi hakuna haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwamba mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake, bora ale, kwa sababu yeye ndani ya Ramadhani anazungumza uongo, bora ale. Wa muradu alhadithi, wanasema na chuoni maksudio ya hadithi, anna Allah ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inma shar'a as-siyama li ajli tahdhibi an-nafs, kwa hakika Allah ameweka sheria Ya funga kwa ajili ya kuilea nafsi na kuifunza nafsi adabu. Walaysa limujarradi tarki al-akli washurbi, sio kwamba Allah ameifaradhisha funga kwamba ikawa upeo wake ni mtu kuacha kula na kunywa tu, bali ni kuilea nafsi na nafsi kuiweka katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, tena palipokuwa pasawa. Na ndio maana Mtume swalla sallam pahala pengine akasema, rubba qa'im hadduhu min qiyamihi sahar wa rubba sa'im hadduhu min siyamihi al-ju'. Huenda akawa mfungaji hadhi yake na ile fungo ambalo atakalokuwa amelipata katika kisimamo chake ni kukesha tu usiku, hana thawabu, hana malipo yoyote. Na huenda ikawa mfungaji hadhi yake katika kufunga kwake na kile ambacho alichokuwa amekipata katika kufunga kwake ni kukaa na njaa tu, lakini funga yake ikawa haipo kabisa. Kwa hiyo hii ni hasara. Man kana ramadhani indahu aljuu wal atash, yule ambaye atakayekuwa Ramadhani kwake yeye ni kukaa na njaa na kiu tu, ikawa kwamba hakuna malipo katika Ramadhani yake, hii ni hasara na hili ni jambo ambalo lilikuwa baya sana. Kwa hiyo mtu anatakikana afahamu na ajue kwamba mtu akifunga anatakikana kwamba asiwe na maneno ambayo yalikuwa machafu na mambo ambayo yalikuwa mabaya. Na maandalizi ya kujiandaa na Ramadhani yapo katika hali ya kujiepusha na hayo maneno ambayo yalikuwa mabaya na maneno ambayo yalikuwa machafu na maneno ambayo yalikuwa stahiki. Kadhalika vile vile yapo katika kuhakikisha kwamba yeye ile milango ya khairati anaiendea huyo mja na anaifanya katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na hali ambayo ilikuwa ya sawa. Na miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia kwamba mtu kuilea nafsi yake na kuiweka nafsi yake katika pahala ambapo palikuwa pazuri, azingatie chakula ambacho anachokula yeye, ambacho chakula hicho mpata nguvu kwake yeye katika ibada, kwamba je, yeye chakula anachokila ni chakula cha halali? Kadhalika vile vile wale watu wake ambao anawalisha chakula hicho pia walishe chakula ambacho kilichokuwa cha halali. Na mtu akiyafanya hayo, basi ujira wake unakuwa ni mkubwa sana. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saadi ibn Abi Waqas, innaka lan tunfiqa nafaqatan, kwa hakika wewe hutolisha chakula au hutotoa wewe kutoa kokote kule, tabtaghi biha wajha Allahi, ukawa wewe wakusudia kwa kutoa kwako huko, kwa kulisha kwako huko, ukawa unakusudia uso wa Allah, illa ujirta alaiha, isipokuwa wewe utalipwa kwa hicho ambacho ulichokuwa wewe umekifanya huko kulisha kwako. Hata ma tadau fi imraatika, mpaka kile ambacho unachokiweka katika kinywa cha mke wako. Yaani kwa maana ukachukua tonge ukamlisha mke wako. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, na baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba kile chakula ambacho wewe ulikitafuta kisha watu wako wa nyumbani wakawa ni wenye kukila, basi vile vile unalipwa, malipo yake ni makubwa sana. Kadhalika vile vile ikaja hadithi kutoka kwa Abu Mas'ud al-Badri, ambaye huyo wanasema wanachuoni kwamba huyo alikuwa sio katika masahaba ambao walishiriki vita vya Badri, bali yeye alishuka katika maeneo ambayo palipiganwa vita vya Badri. Kwa hiyo akakaa muda katika miji yake akaonekani, kwa hiyo akanasibishwa na ile sehemu ambayo alikuwa ameishi. Na mtu inawezekana akawa ametoka sehemu huko alikozaliwa, baadaye akafunga safari akaenda kuishi mji mwingine. Tumefahamu? Watu wa mtaani kwake huko wanamuuliza kijijini, yuko wapi huyu mtu? Ah, yule mtu siku hizi bana amekuwa Mtabora. Tumefahamu? Kwa sababu huko haonekani tena. Kwa hiyo ukirudi katika miji yako Linaweza likakusehelea jina hilo. Kama mmoja yeye alipotea njia katika vichochoro vya Maka na Madina, likamsehelea dhalun, mpoteaji, sio katika njia sawa, kwamba amepotea wapi? Amepotea katika vichochoro tu, katika vichochoro vya Maka. Kwa hiyo akaitwa dhal, akaitwa mpotevu, sio mpotevu wa haki. Kwa hiyo na mtu inawezekana kwamba akawa ameishi katika sehemu, kisha ile sehemu ndo akanasibishwa nayo makthan la waladan. Naam, anasema kwa hiyo na huyu naye Abu Mas'ud al-Badri aliishi katika sehemu za Badri, kwa hiyo akanasibishwa na Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal muslima, kwa hakika muislamu, idha anfaqa ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha kanat lahu sadaqa, yani mtu atakapotoa, atakapolisha, kuilisha familia yake, akawa anatarajia malipo kwa kulisha huko, basi inakuwa kwake yeye hiyo ni sadaka, inakuwa ni sadaka. Inatakikana kwamba yeye awe ni mwenye kuichunga sadaka yake hiyo, ahakikishe kwamba anaipata katika njia zilizokuwa nzuri. Na Abdullah ibn Mubarak alikuwa akisema khaslatani, mambo mawili hayo ni mambo ambayo watu wanatakikana wayachunge na wayadhibiti. Akasema kwamba alhisbatu fil kasab walhisbatu fil nafaqa, yani mtu kutarajia malipo na kuchunga katika chumo na vile vile kuchunga katika kule kulisha, basi ni jambo ambalo lilokuwa lina malipo makubwa ikiwa kwamba mtu amejichunga katika jambo hili. Alhasil, ndugu zangu, jambo la kujiandaa na Ramadhani ni jambo ambalo mtu anatakikana kwamba ajitahidi katika maisha yake na ajipambe nalo, kwa sababu Ramadhani takriban imebakia kama wiki moja hivi na kidogo, lakini haina siku tena. Sasa ni masiku ambayo machache sana. Masiku haya maandalizi yake yawe ya kasi, kama vile ambavyo msafiri anavyosafiri. Msafiri anavyosafiri yeye, akesha siku zikabakia ni chache sana, huwa bidii yake ni kubwa sana, na akawa kuna baadhi ya vitu hajavitimiza katika safari yake, basi bidii inakuwa ni kubwa, umpate shauri wala umpate kauli, mpaka ahakikishe kwamba tayari ameshaingia kwenye ndege, puf, ametulizana sasa kwamba safari ashaidiriki na yuko ndani ya ndege hapo, anasubiri ndege iruke, ndio tena utamuona akatoa simu tena anaanza kuwapigia watu wanakumbuka kumbuka, kwa sababu tayari safari yake shafanya nini, kashaikamilisha na yumo ndani ya ndege. Sasa ndo pale nafsi yake imetulizana, imepumua. Au mtu ambaye anataka kuoa na siku zishakaribia, basi inakuwa akili yake haijatulizana mpaka ashaingia katika ndoa. Inawezekana harusi ikawa bado miezi 6, miezi 7 huko, akawa anajipa matumaini kwamba bado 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 harusi, masiku yapo, nitaichi. Anajaona kwamba harusi mwezi mmoja tu imebakia, kuna hichi hajakiandaa, kuna kile hajakiandaa, kuna kile hajakikamilisha. Kama mtu akili yake manake haina vidhibiti vilivyokuwa maalum, basi inawezekana akili zikapanguka zikadata, kwa sababu ile mizigo imefanya nini, imemwelemea. Lakini mtu ambaye akili zake zilikuwa zimetulizana, atapata shauri kwa huyu na yule, akili inakuwa inatulizana pamoja, lakini na hofu ambayo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu bado hajakamilisha yale mambo na maandalizi yake yanakuwa ni makubwa mno, spidi inaongezeka na watu wanamsaidia katika maandalizi yale. Sasa maandalizi ya Ramadhani yanahitajika kwamba yawe makubwa zaidi kuliko maandalizi yoyote, na kujiandaa kwake maana yake kwa mtu kujifunga kiibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili uyafikie hayo na ili maandalizi yako yawe ni mazuri, basi ni wewe mwenyewe kujizingatia katika hizi hali ambazo unazokwenda nazo.
Je, mimi katika hali ambazo nimezokwenda nazo ni hali ambazo zilikuwa ziko sawa? Ni hali ambazo kweli zitanifanya nikiingia katika Ramadhani niingie katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, au bado nina mapungufu? Kuna baadhi ya watu inavuka siku nzima hajapatapo yeye kukamata Qur'ani akaisoma, na inavuka siku nzima hajapatapo yeye kukaa akamwomba Allah msamaha, inavuka siku nzima hajapatapo yeye kukaa akaleta adhkari, inavuka siku nzima hajapatapo yeye kutoa sadaka. Kwanza jambo la sadaka ndani ya akili yake kalihesabu kwamba jambo hili ni la watu wenye mamali mengi, watu wenye uwezo kina Bakhresa na wengineo ambao Allah alikuwa amewakunjulia. Kwa hiyo yeye anaona kwamba haisabiki kabisa katika jambo la kutoa. Sasa ile jambo ambalo lilikuwa si la sawa, bali wewe pia unahesabika utoe katika njia ya Allah kwa mujibu ambavyo Allah alivyokuwa amekuruzuku, na unapotoa ndipo Allah anapokufungulia badili akakupa ziada. Msikitini unaweza kupita msikiti, miongoni mwa msikiti ukakuta kwamba msikiti huu unahitaji umeme, chukua tia umeme. Unaweza kupata hata umeme 3,000, 4,000, 5,000, tia umeme. Inawezekana mtu kwa pengine simu yake inayo salio ana 30,000 mathalan ndani ya simu yake, na yeye yumo ndani ya msikiti, basi atampigia mtu mwingine, umeme hakuna huku umeisha. Atawapigia wahusika wa msikiti kama anawajua, umeme umeisha. Sasa mtu huyu tunamuita ni jahil. Huenda kwa pengine Allah amekudirikisha wewe kuingia katika ule msikiti, akesha akakufanyia mtihani huo, hujui wewe mwenyewe, hujijui kwamba kwa pengine unafanywa mtihani, kwamba Allah amekupa riziki, akesha hapo hapo akakupitishia mtihani kwamba kuna umeme pale umeisha ndani ya nyumba ya Allah. Shetani anakujia anakuletea fatwa, atatia wao wenyewe umeme, wapo wenyewe watu kutia umeme. La, jambo liko hivyo ikiwa wewe ni Muislamu wa kweli. Wewe wakati unajua kwamba mimi simu yangu inayo pesa haipungui 30,000 humu, umeme 10,000 mimi ninapata. Na uzuri wa umeme, kile ambacho utakachokinunua ndo unakatwa katika kile kile ulichokinunua, wala pesa yako nyingine ya ziada haikatwi. Kwamba labda unanunua umeme 10,000 akisha baadaye makato akakatwa katika 20,000. Kwa hiyo nunua umeme 10,000 akisha utie pale. Au Allah anaweza kukukutanisha wewe na maskini ohe hai, na ukamuhisi sasa huyu maskini anahitajia, na wewe Allah amekufungulia kipato kwa siku ile amekupa 50,000 mathalan. Yule maskini ukimpa 10,000 tu ishamtosha yeye. Shetani atakujia atakupa fatwa nyingi sana. Kwani wewe kwa siku unatumia gani 20,000? Sasa ukitoa 10,000 bajeti ushaipangua hapo. Atakujia katika mawazo hayo. Lakini kumbe ujue wewe ukitoa ndio wajiongezea, waongeza katika kipato chako. Na lakini usitoe kwamba labda mimi natoa nipate nyongeza. Baadhi ya watu utoaji wao ndio uko hivyo. Maana mmoja yeye kashasikitika sana, tunasikia mashehe wote wasema ukitoa unapata mara 10 zaidi. Mimi natoa 10,000 hapa izidishwe mara 10, ngapi hiyo? Laki. Nimefahamu. Kwa hiyo mtu yeye hatoi kwa ajili ya Allah, yeye anatoa kwamba apate laki. Sasa katoa mara kwanza, kaona mwezi mzima kakaa ebo, kamfuata shehe, shehe ulizungumza bana, kitoa 10,000 unapata mara 10, yaani hii ishafika mwezi mimi sijapata taa ile 10,000 yangu haijarudi, bora si nikacheze bahati nasibu. Allahu musta'an. Mama ni mengine hata Si ya kusema Muislamu sikacheze bahati nasibu, maana jijue tu kama nimeporwa nimeporwa tu. Yaani ajijue yeye kama ameporwa ameporwa tu, kuliko kwamba kutoa lakini hujui pesa imeenda wapi. Yaani mimi mwanamume mzima akisha kampe mtu mwenzangu pesa hivi ovyo ovyo tu. La, Uislamu uko hivyo. Sasa hawa wanakuwa hawatoi kwa ajili ya Allah. Mwenye kutoa kwa ajili ya Allah anatoa akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda akapoa hapa duniani akafunguliwa milango ya kheri na vitu kama hivyo, lakini ikiwa Allah hapa hakumfungulia, basi anajua kwamba kuna akhera ambayo hiyo ndiyo Allah humfungulia zaidi. Sasa mwezi wa Ramadhani kutoa ndo kunatekana kuwe kwingi, na wewe usichukulie kwamba ni watu wa aina fulani tu wa kutoa. Wewe mwenyewe jibidiishe hasa. Umepata riziki yako kwa siku, umepata 10,000, jiulize tende kile unauza bei gani? 5,000. Mimi 5,000 sina uwezo nayo. 10,000 hii nataka kwamba isogeze siku fulani siku fulani siku fulani. Robo inauzwaje? 1,500. 1,500 naweza kuitoa. Nunua tende yako robo 1,500, tafuta tende kwa nzuri, nunua 1,500. Kisha tafuta vikaratasi, tia tende tatu tatu. Kisha kutia tende tatu tatu, subiri pale msikitini pale. Watu wanapita pale, mfutarishe. Kila anapita mfutarishe. Unaondoka na malipo ambayo kwa makubwa sana. Makubwa kwa maana makubwa kuliko hata yule ambaye alisema kwamba mimi leo nafutarisha, kisha kaandaa vyakula vya kila aina. Wewe ukasubiri watu msikitini huku, vipi sheikh iftari bado? Chukua tende hii iftari. Akafutari tende pale. So una malipo makubwa sana. Watu wanafutarisha huko, mimi sina uwezo wa kufutarisha. Nani alikwambia kwamba una uwezo wa kufutarisha? Au wewe akili yako umefahamu kiujinga kwamba una uwezo wa kufutarisha? 1,500 huna uwezo wa kumiliki wewe? Siipati mimi hiyo. Kama uipati sawa, lakini kama unaipata 1,500 basi jibidiishe katika upande huo. Akesha vile vile hata wanao vile vile wabidiishe katika jambo la kuwazoesha kutoa. Na ndio wenzetu katika nchi za Uarabuni ambao walikuwa Allah amewaruzuku mali nyingi sana, wao hususan katika miji ya Maka na Madina, ile misikiti miwili ya Maka na Madina, kwamba ni misikiti ambayo kila leo unaikuta kwamba watu wanafutarishwa mule, sawa ikiwa mwezi wa Ramadhani, sawa ikiwa siku za kula mchana na watu wanafunga, kikaribia karibu na magharibi, basi utakuta zinapangwa sufuri zile, yani sufuri, msije mkafikiria sufuria, yani kwamba ni yale ambayo maplastiki ambayo yanapangwa. Kwa hiyo yanapangwa, kisha watu wanatoa vyakula. Sasa wale wenye mali wale watoto wao huwabidiisha katika jambo lile, wanawazoesha. Yaani mtu kila siku yeye anahudumia msikiti mtukufu wa Maka, msikiti mtukufu wa Madina. Katika wale ambao wanakuja kuswali mule, ameweka sehemu yake maalum ya mali yake. Na hapa wako matajiri wanafanya hivyo, lakini katika mwezi wa Ramadhani, ambao wao Ramadhani nzima katika baadhi ya misikiti huwa wanapanga kama vile Maka na Madina, wanafutarisha watu katika kila Ramadhani. Hatusemi misikiti gani, ya watu wakawa wanakwenda kuzongeana katika misikiti hiyo, ikawa mtu haendi kuswali kwa nia kuswali, isipokuwa anakwenda kwamba usikia msikiti huu kwamba kuna kufutari, kufutari yake ni nzito, leo acha mkaswali katika msikiti huo. La, lakini ipo msikiti ambayo matajiri wanafanya hayo, Allah amewafungulia hao. Lakini wewe kwa mujibu wa uwezo wako, na wewe vile vile Allah amekufungulia, jibidiishe katika upande huo, na uenda kwa pengine Allah akakufungulia zaidi na zaidi.
Kwa kile kidogo ambacho wewe ulichokuwa uko nacho, lakini kifanye lillahi tabaraka wa taala, kifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Mimi naamini yani uwezo wa kumiliki kwa kumi za tende wengi wetu tuko nao. Uwezo wa kumiliki kwa kumi za tende wengi wetu tuko nao. Seuze tena robo. Robo ndo mtu ana uwezo huo, lakini anahitaji azinduliwe huyu mtu wa sampuli hii. Anahitaji azinduliwe huyu mtu wa sampuli hii. Yeye huenda kwa pengine akawa amejihesabu kwamba ni katika watu ambao hastahiki kufutarisha wala hana uwezo wa kufutarisha. Kumbe kufutarisha uwezo anao, lakini hakuwa ni mwenye kulitafakari hili jambo. Na mtu afutarishe tende. Baadhi ya watu wao hupika kaimati wakapeleka msikitini, wengine wao chukua pesa zao wakanunua mabarafu wakatia kwenye ndoo wakaleta msikitini, wengine wao pika sambusa wakaleta msikitini. Sawa, mtu atapata sadaka, atapata thawabu kwa sadaka yake ile, lakini kwamba ule ubora ambao unahitajika zaidi mtu anakuwa ameukosa. Au la kwamba mtu anunue tende, amekosa tende basi maji, sio kwamba anunue mabarafu tena au nini. Kama wewe nini, basi nunua maji ya drop, weka msikitini pale, mtu akija atafungua. Uwezo wako maji ya drop ni huo, lakini ikiwa kwamba maji ya drop unayamiliki kununua katuni nzima, vipi ushindwe kununua robo ya tende? Si kama robo ya tende ni aula zaidi kuliko hata maji ya drop katika jambo la kufutarisha. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, Allah tuwafikishe. Wallahu aalam. Kama kuna maswali matatu tu kama yapo, hamna, tufikeni hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.